Toka nje hayo.
Kuchepuka.
Naenda kuipost familia.
Lakini ni unajua watu wengi wanashindwa kudhibiti hisia, kujaribu kumpima, na kama una nia naye njema unamhudumia ili akae sawa, na alafu ndio muendelee, kwa sababu haiwezekani wote mkawa wagonjwa.
Hicho kinachukua dakika ngapi kudetect?
Ondoa hofu bwana, na kinachoua ugonjwa ni hofu, sio kitu kingine. Kikubwa unaondoa hofu, na hofu ndio inamfanya mtu kuendelea kuwa mgonjwa. Sasa hivi mkitoka pale asubuhi huku mnaingia saa ngapi?
Ingia saa 3 usiku.
Saa 3 usiku. Sio mbaya, lakini samaki sasa hivi kule kilo ni shilingi ngapi?
7,000 sasa hivi.
7,000. Hao wanakuwa ni sangara wale. Dakika nzuri ya kutizama vipimo vya namna hii ni dakika 7. Dakika ya kwanza inaweza ikakupa majibu ya mwelekeo wa kipimo, lakini dakika inayothibitisha ni dakika ya 7. So dakika 7 kwenda kwenye dakika 15 picha inakuwa iko wazi. So dakika ya 7 inakuwa kama kuna mafuta au kama kuna chemical itakuwa imeshajikusanya tayari na lakini
Sasa hivi tuna dakika ngapi?
sasa tuna dakika ya 4 kasoro sekundi 1, ya 4 sasa imetimia, kwa bado dakika 3. Lakini huyu bado uko naye au kidogo
Ah, ishapiga chini.
shampiga chini? Kwa nini?
Presha iko juu mzee.
Kwa hiyo msimsaidie naye akawa vizuri.
Ngoja kwanza tuthibitishe mimi kwanza.
Halo, nzuri, habari yako? Kuna kazi mkononi lakini nayo dada yangu, ungenipa kama dakika 10 hivi ningekushukuru.
Dakika ngapi?
Acha pressure bwana. Wewe mwanaume kila wakati unakuwa na hofu bwana. Na una watoto wangapi?
Na watatu.
Tatu.
Kichwa ni kama cha nyuma sasa.
Lakini wife hujamueleza chochote.
Wala sijaenda kuseksi naye kabisa.
Na ni ngumu kumwambia, lakini hadi hapa ni negative, lakini mi bado sijaipitisha hii negative. Ushauri wangu, endelea na dawa, alafu upime tena ndani ya mwezi mmoja.
Mmoja. Nikiwa vizuri naacha ngono.
Ngono basi tena.
Nakwambia ukweli.
Kwa nini?
Sitaki kabisa.
Temperature ilikuwa juu sana.
Nakwambia nikiwa hapa fresh. Nasikia nimetoka nje labda mimi mjinga.
Akiweza ukazidiwa, unakutana na mtu huko kwenu Mwanza akakuzidi maarifa.
Hamna.
Sasa ilikuwaje ulifanya, ilikuwaje sasa unasema hamna? Tena mtoto akisukuma hasa sawa sawa huko
Na inawezekana hata hizi dawa zitakuwa zimenisaidia. Unajua mimi nilianza ile dalili za kwanza kwanza. Nikaanza kupiga medicine. Dakika ngapi hapo?
kwa dakika 8, kwa bado dakika 2. Hii negative, negative wala negative wala usiwe.
Hii negative.
Kwa safari yako ya kurudi nyumbani nyepesi sasa.
Tuna uhakika dokta?
Negative wala usiwe na wasiwasi. 100% negative.
100%.
Unanipa mkono.
Halo nakupigia. Salama, habari? Mungu ni mwema. Ndio. Haya. Haya. Nilikuwa nachanga kurudi kwangu leo naenda na nyumbani kwangu kabisa.
Rudi nyumbani kwa wife bwana.
Ya, narudi. Ukinisikia nimeenda kufanya ngono. Sina hakika. Ndio nikamalizia na zile dawa ulizonipa. Ni kama ni full negative nakupa zawadi. Kwa dakika hizi nyingine ingekuwa imeshaanza kuonekana hiyo positive.
Dakika moja tu.
Kweli?
Dakika moja tu. Positive ingekuwa.
Ni dakika ngapi?
Dakika 9 kasoro sekondi 7.
Hizo sita zinaweza kuleta hiyo.
Haiwezekani bwana, negative.
Nipigia dada mmoja ataka kunipima nikamkimbia. Nimwambie hospitali ya Nyamagana.
Sasa ulimkimbia kwa nini?
Nilikuwa naogopa kidogo. Yaani hata leo hapa nimepima basi. Hizi symptoms mbona zilikuwa zinaendelea kutokea, ni shida nini?
Nitakusaidia kama kuna uwezekano, nitakupa dawa nyingine ya kuflash zaidi.
Eh.